Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama ulishawahi kubahatika kumfuatilia Michael Jackson, basi unaweza ukawa moja ya watu ambao unaweza ukasimulia ni kwa namna gani Michael Jackson alijaliwa kuwa mtu maarufu, lakini pia ni kwa namna gani ambavyo Michael Jackson alijaliwa kuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi zinazopendwa kuliko kawaida. Ukiambiwa Michael Jackson ni mtu ambaye alijibadilisha mfumo wa muonekano wake, basi wewe kama unamfuatilia ama uliwahi kumfuatilia Michael Jackson, unaweza usibishe hata chembe moja. Michael Jackson alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wana muundo wa kipekee zaidi, lakini moja ya watu ambao walitumia pesa nyingi kuweza kujibadilisha na kuwa na mwonekano mwingine mpya ambao ulikuwa bado haujawahi kuonekana. E bwana, unaambiwa leo imekuwa ni moja ya siku za kushangaza umma. Unaambiwa moja ya watu ambao inasemekana sio Michael Jackson, lakini wengine anakuambia ni Michael Jackson. Ni kulingana na tetesi ya kwamba Michael Jackson alifariki kwa kifo kilichosababishwa na Freemasons, lakini wengine anakuambia alikuwa ni moja kati ya watu ambao ilikuwa ni haki yake kufa kwa sababu siku anazozipanga Mwenyezi Mungu hakuna wa kuzipingua. Leo has_billion na kusogezea Michael Jackson mwingine ambaye amejitokeza leo masaa machache ambayo yamepita na kutangazia umma ya kwamba mnahisi kwamba nimekufa, eh? Nimerejea, nilikuwa nawaangalia tu, I'm back. Sasa mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, lakini kabla sijawapeleka, hebu tuende kwanza kwenye hili hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Michael Jackson ambaye wengi tunamfahamu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanahudumiwa na daktari aliyefahamika kwa jina la Ronald Reagan ama Ronald Reagan. Alikuwa ni moja kati ya madaktari ambao walikuwa kwenye kituo ambacho kilikuwa kinafahamika kama UCLA Medical Center ambacho kinapatikana nchini Marekani. Mnamo majira ya saa 8 na dakika 26 za mchana, mnamo majira ya saa 8 na dakika 26 za mchana, na baadaye mara baada ya kuweza kupita dakika zipatazo 18, unaambiwa TMZ, moja kati ya watu ambao wanajihusisha na masuala ya habari, waliweza kusema kwamba Michael Jackson amefariki leo akiwa na umri wa miaka ipatayo 50, na kifo chake kiliweza kutokea akiwa Los Angeles nchini Marekani. Lakini pia moja kati ya magazeti makubwa zaidi, kwa mfano gazeti la Los Angeles Times, wao pia waliweza kuthibitisha kifo cha Michael Jackson na waliweza kutoa taarifa hiyo ikiwa ni mnamo majira ya saa 8 na dakika 51 mchana. Watu wengine pia waliweza kutoa habari hizi kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda, na unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Los Angeles Times pamoja na hawa TMZ wote waliripoti kwa muda ambao unakaribiana. Kwa upande wa Los Angeles Times wao waliripoti majira ya saa 8 na dakika 51 mchana, lakini kwa upande wa TMZ waliweza kusema kwamba mnamo dakika 18 mara baada ya saa 8 dakika 26 ambazo ukizijumlisha pamoja unapata majira yapatayo kama saa 8 na dakika 52, pia na wao waliweza kutangaza kifo cha Michael Jackson. Labda tu kwa wale ambao hawafahamu, Michael Jackson alikuwa ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukasema influencer namba moja kwa upande wa mziki duniani kote. Aliweza kufanikiwa kutengeneza mziki mzuri ambao ulikuwa ni wa kipekee zaidi kiasi kwamba mpaka mimi has_billion back in the days nilikuwa namfuatilia kwa kila ambacho alikuwa anakifanya. Sasa leo imekuwa ni moja ya siku za ajabu kidogo, mara baada ya moja kati ya watu ambao wamejitokeza na kusema yeye ni Michael Jackson. Hakuna ambaye ameconfirm kwamba sio Michael Jackson, lakini pia hakuna ambaye ameamini ya kwamba ni Michael Jackson. Kwa hiyo maybe anaweza kawa ni Michael Jackson kwa sababu hatuwezi tukaconfirm 100% kwa kile ambacho tunakifahamu, lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani ni wainform ni kwamba kuna mtu ambaye amejitokeza yeye akijiita Michael Jackson. Mwonekano wa mfanano wake hana utofauti na Michael Jackson, lakini ongea yake na vitu vingine anavyovifanya hana utofauti na Michael Jackson. Amejirekodi video na kisha akaiweka mtandaoni na kisha has_billion nikaipata, ikanibidi niisogeze karibu na nyie. Uhalisia juu ya nje ya hapo hakuna anaye ufahamu. Mimi naomba nikualike tu kwenye jambo moja, hakikisha umetune in na kisha twende tukaangalie hii video ambayo yeye amejirekodi akisema kwamba ni Michael Jackson. E bwana, kwa namna ambavyo anaongea, kwa namna ambavyo anaonekana, kwa namna ambavyo ametoa huo ujumbe, unaweza ukaniambia na wewe pia kwa njia ya ujumbe hapo chini sehemu ya comment, ukaniambia unahisi huyu kweli ni yule Michael Jackson yule, ama ni mtu ambaye tu ameamua kujirekodi na kuja kudutishia na kudushtua? Maana ni vile tunafahamu dunia nzima, ukitaja Michael Jackson anashtua dunia yote, hakuna simfahamu. By the way, ni mmoja kati ya watu ambao kiukweli kabisa alisumbua sana dunia kwenye upande wa mziki, na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao unaambiwa hakuna msanii aliyewahi kutokea duniani kwa sasa hivi, kwa wale ambao takwimu zinaonesha aliyewahi kujaza na kufunika idadi kubwa zaidi ya watu kwenye kumbi nyingi ambazo alikuwa anazifanyia. Michael Jackson alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa akisimama tu akatingisha hata kofia, basi kuna watu walikuwa wanazimia. Kuna muda ambao unaambiwa right zile zikiwaka tu, kuna watu ambao walikuwa wanapiga kelele mpaka sauti zinaokauka, yani hawezi tena kuendelea kuita Michael Jackson, Michael Jackson, sauti ilikuwa inamwishia. Kuna watu ambao unaambiwa walikuwa wanagombana na wapenzi wao kisa Michael Jackson, na ni vile tunafahamu warembo zangu popote pale walipo duniani kote, mara nyingi ukimwambia mdada bwana akikutana na mtu ambaye anampenda, haijalishi yuko na nani, anajiachia, anasahau kabisa kwamba alikuwa yuko na mtu wake. Tayari sana. Na ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya watu waweze kushtuka kwa spidi, kushtuka sana sana, kitendo cha watu kusema kwamba Michael Jackson amerudi. We shamsiala, Michael Jackson yule ambaye namfahamu au Michael Jackson gani unaniambia wewe? Ya, ni moja kati ya jokes ambazo zilikuwa zinaendelea hapa ndani ya HB Media. So waliseni huo bwana, Michael Jackson inasemekana amerudi. Hakuna naye confirm kwamba ni yeye halisi, lakini mimi nakuonesha yule ambaye ni Michael Jackson kama ambavyo unaweza kuwa umemwona kwenye cover ya hii video. Lakini pia kama ambavyo unaweza kuwa unamuona huyu mwingine sasa akiwa anaonekana hapa. Unahisi huyu ndio yule Michael Jackson ambaye mimi namfahamu, ama nahisi ni Michael Jackson mwingine ambaye huenda ametengenezwa tu? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami has_billion nitahakikisha pia nimeisoma hiyo comment yako na siwezi nikapita bila kulike, lakini pia kujua kama unahitaji nijibu na nitaijibu kwa ajili yako. Naomba niseme asante na endelea kutune in kupitia hapa HB TV. I'm out.
Hi guys.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Hi guys. I see you in Private Gracia, the 11th February, for my show in Nizhny Novgorod. I am Sergio Cortez. I see you soon.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.